Ni safari katika mwendelezo wa masomo yetu kupitia YouTube channel hii, na kama ni mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kulike, kukomenti na kushare, na njoo hapa tuweze kushare kitu hiki ambacho nataka nikizungumzie leo. Jina langu ni Dr. Kapilima, Kapilima Spiritual, Kapilima Wizard au Mbwichewagi. Dar es Salaam, Gongo la Mboto mwisho, Tanzania ndiko ninakopatikana. Karibu dukani kwetu jipatie dawa za jumla na rejareja. Karibu ofisini kwetu kwa tiba na ushauri. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi kwa gharama nafuu. Na niko hapa kwa ajili ya kuja kuzungumzia somo hili ambalo nataka kuzungumzia hapa. Tunachokiona hapa ni kama mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe, like, comment na kushare. Lakini moja kwa moja nenda Facebook nitafute Dr. Kapilima au Maarifa Yangu au Mbwichewagi dawa za asili au Mbwichewagi bingwa wa mitishamba. Lakini Instagram Kharidi Kapilima, Kapilima Abu au Mchawi 88, wakati kule TikTok Kapilima Spiritual au Kapilima Production, na hapa YouTube Kapilima Production au Mbwichewagi, na Twitter Kapilima Medicine. Tunachoyaona pichani haya ni maarufu sana, yanaitwa Rose Water. Hapa kwetu Tanzania tunaita maji marashi au rose marashi. Maji haya yana kazi nyingi na yana nguvu kubwa sana katika utamaduni wa tiba za asili. Nilifundisha somo lililopita kule TikTok jinsi ya kuweza kutumia kwa ajili ya kunywa na maji ya dafu pamoja na artiti kwa ajili ya kuondoa maradhi. Lakini leo hapa nitazungumzia yenyewe kama yenyewe peke yake. Na yanatumika vipi na yana kazi gani? Je, ushawahi kujiuliza ni kwa nini watu wenye majini wanapenda kutumia haya? Lakini haya pia wanatumia watu kwenye upishi. Yanaleta ladha fulani hivi. Lakini pia kwenye nywele na kwenye ngozi yanatumika sana. Lakini haya maji yana siri nzito sana, na mimi leo nataka nikufundishe ili uweze kujua na uweze kujisaidia na kuyatumia hapo nyumbani. Kama wewe ni mwanamme, mke wako ni mkorofi sana, au wewe mwanamke, mke wako ni mkorofi, yani mme wako ni mkorofi sana, amuelewani ndani ya nyumba, amsikilizani ndani ya nyumba, migogano, migogoro, ugomvi wa kila mara. Chukua haya maji kama unavyoyaona hivi, tonye kidogo sana, nuizia vile unavyonuizia, weka katika mboga au katika chakula. Nuia upendo wa kupenda, kusikiliza, kutii, awe chini yako. Fanya hivyo kwa manuizo maalum. Pika chakula kile, hale mme wako. Kama wewe ni mwanamme, basi tafuta kitu chochote ambacho utampelekea mke wako atakwenda kula. Dondoshea tonye la haya maji kwa manuizo hayo. Ninakuhakikishia atakapokwenda kula iko chakula, basi atazidisha upendo na atatulia na hatakuwa mkorofi. Mtaelewana sana. Hii ni limbwata rahisi sana kwa kuitumia Rose Marashi au Rose Water. Lakini hii dubwana ina faida nyingi sana. Part 2 itakuja kwa mwendelezo wa kujua jinsi gani ya kuweza kuitumia na kupata manufaa na faida mbalimbali. Mwenyezi Mungu atubariki sana. Mungu awabariki sana. Amina.